Mzee wangu, heshima yako.
Asante, asante, asante.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Bwana, naitwa Rajabu Hassani, mzee wa kuuza scraper chuma chakavu, natokea Mchikichini Ilala Kota hapo.
Ilala Kota, Ilala na Temeke kama ni karibu sana. Kitu gani ambacho kimekunasibu wewe kuweza kufika mapema sasa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kwanza mimi nikuhakikishie kwamba mimi ni mpenzi wa Simba, ni mshabiki wa Simba, ni mwanachama wa Simba. Na mimi vile vile isitoshe, kwanza vile vile ni mpenzi wa mchezo wa mpira wa miguu. Kitu cha kwanza kilichonifanya nifike katika uwanja huu, kwanza kuisupport timu yangu ya Simba. Isitoshe mimi ni mpenzi wa mchezo wa mpira wa miguu. Ndio kilichonifanya nifike katika uwanja wa Benjamin Mkapa Lupaso.
Tumeona nyie mna kauli mbiu yenu kwamba Lupaso kwa Mkapa hatoki mtu. Leo kuna shughuli hapa, kitu gani ambacho unakitarajia?
Hii ni slogan yetu na tuna uhakika huo, japokuwa kuna mechi kama mbili ambazo mpaka leo mimi bado zinaniumiza, ziliwahi kutokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tulitolewa na UD Songo hapa kwa aggregate ya goli ya moja ugenini, na kwa wenyewe wakapata moja na sisi tukapata moja, japokuwa tulikwenda kwao bila bila. Tukafunga wale Galaxy kule kwao goli 2-0, wakaja hapa wakatupiga goli 3-1. Hiyo ni rekodi ambayo ilichafuliwa. Lakini tukija katika historia, toka historia ya nyuma, toka miaka 74 amesimama hapa Mehel Kobla akapiga goli moja, tukaenda kwao akatupiga goli moja Mehel Kobla mwaka 74, tunakwenda nusu finali ujue, klabu bingwa barani Afrika. Wale wakatufunga goli hapa, tuwafunga goli 1-0. Kona ya Kibaden anapiga Haji yule ambaye sasa hivi ni Shehe wa Iringa akafunga goli. Tukatoka tukaenda zetu Misri, tukacheza na Mehel Kubla, pamoja na kwamba walikuwa pana mizengo mizengo na nini, walitufunga goli moja, lakini tukaja tukatoka kwa mikwaju ya penalty hiyo mwaka 74. Sasa kwa historia zaidi hapo, hakuna timu yoyote ambayo ilishafanya maajabu katika uwanja na Ebolo ya Angola iwe kutufunga goli moja hapa, tukatufunga kwao tena goli 4. Hiyo ndio kumbukumbu mechi tatu ambazo nazikumbuka mpaka leo. Lakini toka Simba imeanza kucheza klabu bingwa barani Afrika hapajapata kutokea timu yoyote kutoka nje ya Tanzania iliwahi kuifunga Simba katika uwanja huu Shamba la Bibi mpaka tunaingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hiyo ndio kitu ambacho najivunia mpaka sasa hivi.
Sawa sawa, tumeona moto wa Juma Mgunda ndani ya Simba hususan katika mechi za kimataifa ni hatari sana, hauzimiki. Mechi zote ambazo amecheza hajaruhusu goli. Tunaona hii staili ambayo anaitumia yeye, huenda akavaa viatu vya King Kibadeni Mputa ambapo alikuwa ameifanikisha Simba kuweza kufika mafanikio mazuri sana kwenye klabu bingwa barani Afrika.
Hii inaweza kusema kwa namna moja nyingine kama historia inajirudia. Kwa sababu hiyo nakwambia mwaka 74 tunakwenda nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika, tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Paul West Gwivaha, ndio alikuwa kocha wetu sisi, alitufikisha fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Tunakuja katika uwanja huu wa Shamba la Bibi, tunacheza sisi fainali na Stella Abidjan tukiwa na Abdallah King Kibadeni. Sasa nakwambia na nakuhakikishia Juma Ramadhani Mgunda tunacheza fainali klabu bingwa barani Afrika. Noti hiyo, chukua hiyo, hifadhi. Alafu mwezi wa 10 na mwezi wa ngapi utakapocheza fainali utakuja kusema kuna mzee mmoja anaitwa Rajabu Hassani, muuzaji wa scraper, ametoka Ilala Mchikichini, amehifadhi maneno hayo, hifadhi namna hiyo. Na hao hapa hakuna kocha mzungu hapo. Hakuna kocha yoyote mzungu ambaye aliwahi kuifikisha Simba fainali ni Abdallah King Kibadeni Mkuta. Hakuna kichwa yoyote ambaye wa kigeni aliwahi kuifikisha nusu fainali klabu ya Simba isipokuwa Paul West Gwivaha, marehemu huyu mzee sasa hivi. Na hao ni makocha wazalendo wazawa. Na sasa hivi tumemkabidhi Mgunda. Sasa nasema kwamba historia inajirudia.
Kwa
Kwa hiyo sina shaka kabisa na Mgunda. Si
hiyo wana Simba mnazali sana na makocha wazawa.
kabisa kabisa. Nikiangalia historia mpaka tunafikia hivi, na wamepita makocha wengi sana wa kila namna, lakini hawajawahi kutufikisha hapo. Wazungu wamekuja hawajawahi kutufikisha hapo. Kwa hiyo naamini kabisa kama historia inajirudia na tutafika mbali.
Sawa, we kama mzee wanasemaga wazee ni dawa au kubwa ni dawa. Umeichungulia mechi, unaionaje hii? Unaionaje hii mechi?
Hii mechi ya leo mpira ni mpira.
Ngapi?
Mchezo wa mpira siku hizi vijana mnaita mna neno moja mnasema matokeo ya kikatili. Lakini sitegemei kama matokeo ya kikatili yataweza kutokea. Nategemea leo tutapata ushindi. Hata kama utakuwa ushindi mwembamba hautakuwa, lakini inachohesabika kwamba leo tutapata ushindi na tutaingia group stage kwa kishindo na kwa ubabe zaidi.
Hiyo ndio tegemeo langu mimi leo.
Sawa, tumeona watani takriban miaka 24 hajawahi kuweza kuingia kwenye hatua ya makundi klabu bingwa Afrika, lakini nao leo wana kibarua kule nchini Sudani dhidi ya Al Hilal. Mchezo wa kwanza ametoa sare ya bao 1-1. Mchezo wa leo wao ndo wataweza kuweza kuangalia ni jinsi gani wanaweza kupata tiketi ya kuweza kufuzu kwenye klabu bingwa hatua ya makundi. We kama mwana Simba una lipi la kuwashauri Yanga, kitu gani ambacho waweze kukifanya ili waweze kufanikiwa kuweza kwenda kwenye hatua inayofuata?
Kusema kweli, kwanza mimi kama nilivyokuambia toka awali, mimi ni mtu wa mpira, napenda mpira. Ningewatakia Yanga heri, wafanye vizuri, lakini sasa kuna jambo moja ambalo wenzetu Young Africans wamelikosea. Kwa mipira yetu ya Kiafrika, jitahidi sana kucheza mpira nyumbani. Yaani nyumbani ndio biashara hiyo imalizikia pale. Kama ni jinsi nilivyomsikia huyu msemaji wao Ali nani huyu, anasema wamepokelewa vizuri sana. Tena wamewapokea wenyewe hao nani? Sijui wamepeleka hoteli mpaka gari wamewapa. Sasa kwa mpira wa Kiafrika ujue mambo gani yanafanyika hapo. Wenyewe mtaona wema, lakini wana mambo yao ambayo ya kiajabu ajabu. Lakini yote kwa yote naitakia Yanga heri iweze kushinda ili mpira wetu kwa ujumla wa Kitanzania uende kupanda juu na sisi tuwe katika level inayotakiwa.
Sawa, nikushukuru sana mzee wangu.
Asante, asante sana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.